Na viongozi hao eneo la Karen kule Nairobi. Viongozi hao aidha walilalamika kwamba ni njama ya maspika wa mabunge mawili hapa nchini kuhujumu ile ripoti ya mazungumzo ya maridhiano. Anavyoarifu mwanahabari wa masuala ya siasa Emmanuel To, mataifa mengine matatu yamejiunga kwenye kinyang'anyiro cha AUC.
Katika mkutano huo wa vigogo wa Azimio la Umoja One Kenya uliodumu kwa zaidi ya saa 3 katika eneo la Kalonzo Musyoka Command Center eneo la Karen, ndipo inaripotiwa baadhi ya viongozi wa Azimio la Umoja One Kenya waliamua kufunguka kuhusu wenyekiti wa kiongozi wao Raila Odinga, ambaye wamemtaka kuwa macho dhidi ya kuchezewa shere na Rais William Ruto.
A very good afternoon.
Viongozi hao wakisema Rais William Ruto bado hajapata usemi wa kutosha barani Afrika kushawishi mataifa ya Afrika kumpigia debe Odinga. Viongozi hao pia wakiongeza kwamba hakuna hakikisho lolote kuwa Odinga angepata uungwaji mkono tosha wa Afrika Mashariki, haswa kutokana na uhusiano moto baridi kati ya Ruto na mataifa jirani. Kadhalika imebainika kwamba mataifa ya Morocco, Madagascar na Somalia yamejitosa ulingoni kwa kivumbi hicho cha AUC, mataifa mengine yakitarajiwa kuwasilisha wagombea hivi karibuni.
I'll be going to not just Rwanda, I'll be going to many other African countries. And just watch this space. I need to talk to many leaders across the continent.
Odinga anatarajiwa kufunga safari kuelekea Kigali, Rwanda, kusaka kura Rais Paul Kagame, akiongeza kwamba kwa sasa ana kura 7 katika safari ya kura 34 za kutangazwa mshindi.
Because you know that a candidate to be successful must get two-thirds physically, first round or second round. If you don't get two-thirds, then you're not elected.
Very much appreciate the support of our neighbors and those across the continent who have extended their support to Right Honorable Raila Odinga. We are also encouraged by the personal efforts made by our party leader to win the seat without relying entirely on the endorsement by the state.
Haya yanajiri huku Azimio sasa ikimtaka Ruto kuwakomesha maspika Moses Wetangula wa Bunge la Taifa na Amason Kingi wa Seneti dhidi ya kusambaratisha ripoti ya mazungumzo ya maridhiano wanayotaka kupitishwa bila mabadiliko yoyote.
We call on Honorable William Ruto to rein on the speakers of the two houses of parliament and a number of members of the national executive who are hell-bent on derailing the NADCO report. We notify those forces that should any efforts to undermine or tamper with the report succeed, there will be very heavy price to pay.
Azimio pia imepinga ushuru wa bidhaa ya kilimo wakisema utawaumiza Wakenya ambao kwa sasa wanaendelea kusakamwa na ugumu wa maisha. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.